Mujica yeye mwenyewe anaeleza kwamba anaheshimu maisha ya kujinyima kwa sababu ni maisha ambayo yanamruhusu mtu kujitoa, yanamruhusu mtu kutoa huduma. Kwa hiyo tumeona wakati wa utawala wake, unajua yeye alikuwa ni rais wa 40 wa nchi ya Uruguay. Wakati wa utawala wake 2010, 2015, kwanza hakuongeza hata siku moja wakati alipomaliza madaraka yake. Hilo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, Mujica anasema maisha ya kujitoa ni muhimu kwake kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kutoa huduma, sio kukusanya mali. Kwa hiyo ndio maana hata baada ya kustaafu alikataa kabisa yale marupurupu ambayo tunaita ni mafao ya kutokana na kazi yake ya urais, kwa sababu alisema lengo langu ilikuwa ni kwenda tu kutoa huduma. Kwa hiyo hakukuwa na lengo lolote la mimi kujipatia mali au kuwa tajiri na haitanisaidia. Kwa hiyo Mujica baada ya kustaafu ameendelea na kazi yake ya ukulima kama kawaida, akilima pembeni kidogo ya mji wa Montevideo, na maisha yameendelea vizuri. Anasema nina amani kubwa sana nikiwa na mke wangu, kwamba tukiamini kwamba kile ambacho tulikuwa tunataka kukifanya tumetoa huduma, tumepeleka huduma kwa wananchi wa Uruguay na tumeondoka tukiwa hatujajilimbikizia chochote. Kwa hiyo katika maisha yetu yote kile ambacho tumekuwa nacho ndio kile kile ambacho tumeendelea kuwa nacho. Jambo la kushangaza ni kwamba Mujica hana hata akaunti ya benki mpaka wakati huu. Kwa hiyo ni kwamba zile fedha zote ambazo alikuwa akizipata zilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya mafuta ya gari yake, ndio utajiri pekee ambao anaenda anajivunia. Kwa hiyo maisha ya kujinyima ya Mujica ni kuonyesha kwa namna gani kitu cha tofauti. Unajua dunia nzima watu wanaamini kwamba unapokuwa kiongozi mkubwa basi ni wakati sasa wa kumiliki magari mazuri, ni wakati wa kumiliki majumba mengi, mashamba mengi. Yeye Mujica ana shamba moja na ana nyumba moja na gari moja. Kwa hiyo ameamua kuleta utofauti, ni tofauti na kada zingine kama ualimu, kada zingine kama za wakulima au shughuli zingine. Kwa hiyo kwenye uongozi watu wengi wanaamini kwamba ni sehemu nzuri sana ambao ukitoka utatoka basi na vibunda vya fedha, utatoka na ukwasi wa kutisha. Lakini Mujica ameamua kuonyesha tofauti, na nafikiri ni jambo ambalo tunaweza tukajifunza.